Kuishi katika siku za mwisho. Na utakumbuka tulikuwa tunasimamia vifungu vya maandiko kutoka kwenye Timotheo wa pili sura ile ya 3 mstari wa kwanza mpaka wa 17. Lakini ule mstari wa kwanza tu pale anasema, lakini ufahamu neno hili ya kuwa siku za mwisho kutakuwako nyakati za hatari, maana watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe, wenye kupenda fedha. Anaendelea. Sasa siku iliyopita tulikuwa tumeangalia mambo kadha wa kadha ambayo Mungu alikuwa ametupa kukazia, na tulisoma kile kifungu cha Timotheo wa kwanza sura ya 4 mstari wa kwanza. Nitapenda nianzie hapo, kuna jambo Roho Mtakatifu anataka nikazie kidogo kabla sijaendelea kwenye sehemu ya leo. Anasema, basi Roho anena waziwazi ya kwamba nyakati za mwisho wengine watajitenga na imani, wakisikiliza roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani. Nilieleza kwa kina sana siku iliyopita sehemu hii, na Mungu amenipa kukazia kidogo kabla sijaenda kwenye eneo ambalo leo Mungu anataka nilizungumze. Hapa anatuambia wazi wazi, anasema Roho anena wazi wazi, Roho anena bila kificho, kwamba nyakati za mwisho wengine watajitenga na imani. Na nilikwambia anasema watajitenga na imani, anasema kwa makusudi kabisa. Hasemi watajitenga na kanisa, hasemi watajitenga na dhehebu, anasema watajitenga na imani. Maana yake watakuwemo kanisani, watakuwemo kwenye huduma, lakini walishajitenga na imani siku nyingi. Na nikakwambia anaweza akawepo mtu ni mchawi, lakini yupo kanisani, ila ameshajitenga na imani. Mkiomba na yeye anaomba, mkiimba na yeye anaimba, lakini amejitenga na imani. Ndio maana Paulo anamwambia Timotheo, nyakati za mwisho zitakuwa kwa nyakati za hatari. Na hapa anasema Roho anena wazi wazi kwamba katika siku za mwisho watu watajitenga na imani. Nilikuwa mahali fulani, mchungaji mmoja akawa anatuelezea huko kanisani kwake. Alikuwa amehamishiwa kwenye hiyo parish. Na mchungaji aliyeondoka alikuwa amepata shida ya kiafya, akawa ametolewa, amepelekwa mahali pengine akatibiwa, hali yake ikawa ngumu kidogo. Kwa hiyo yeye akajikuta ameletwa pale. Alipoletwa pale, Mungu akamsaidia kuweka semina ya neno la Mungu za mfululizo na maombi ya mfululizo. Sasa katika yale maombi, piga nikupige, piga nikupige maombi, akakamatwa pale mwalimu wa kwaya. Mapepo yamembwaga namna hiyo. Watu wanakemea na kemea, anasema hapa ndipo nilipoweka kiti changu, hamnitoi. Hapa nilipoweka kiti changu mnanitoa, mnanipeleka wapi? Hapa ndipo mimi ndio nalishughulikia kanisa kutokea kwenye hiki kiti. Anazungumza akitokea ndani ya mwalimu wa kwaya. Mchungaji anasema tulikemea, tuliomba, na siku hiyo hiyo nilimvua yule jamaa ualimu wa kwaya. Siku hiyo hiyo nikamwambia, wewe sio mwalimu tena, kaa pembeni. Ni mwalimu wa kwaya, anafundisha nyimbo nzuri kabisa za kwaya, lakini amejitenga na imani. Kwa nini? Kwa sababu ana manguvu ambayo hayaendani na makusudi ya Mungu kwenye ile kanisa. Kwa hiyo adui amempandikiza ndani kwa makusudi. Vurugu zinatokea ndani ya kanisa, mambo yanatokea ndani ya kanisa, hamuelewi inatoka wapi, lakini kuna adui ameweka kiti chake cha enzi ndani ya mwalimu wa kwaya. Lakini ukimwona anavyofundisha unasema mwalimu si ndio huyu? Ndio maana anasema Roho anena waziwazi kwamba nyakati za mwisho watu watajitenga na imani. Niambie, yule mwalimu wa kwaya, kama kuimba anaimba, kama kufundisha anafundisha, kama ukisema maombi na yeye anaomba, lakini nataka nikuhakikishie kwamba alikuwa amejitenga na imani. Kusudi lililomweka pale sio kusudi la kimungu.
Ndio maana nakwambia ili adui afanikiwe, anajua kabisa akimweka adui, akimweka mpiganaji nje, mtamuona, kwa hiyo mtampiga vizuri maana yuko nje. Kwa hiyo anawaletea pale pale ndani, pale pale ndani, anampandikiza pale pale ndani. Kama ni karibu na mchungaji, kama ni kwenye baraza la wazee, kama ni kwenye kikundi cha wamama, kama ni kwenye kikundi cha vijana, anamweka pale pale, anampandikiza. Kwa hiyo vita inaanza kutokea ndani. Nyinyi mnapambana huko nje, mnapambana nje, kumbe adui amewekwa wapi? Amewekwa. Kwa hiyo Paulo anamwambia Timotheo, Roho anena wazi wazi, nyakati za mwisho watu watajitenga na imani. Na nakwambia tunao wengi kweli watu wa design. Atatafuta kweli kuwa karibu na mchungaji, atatafuta kweli kupata position kanisani, anatafuta kwa gharama na kwa nguvu zote, anatafuta. Kama ni kuhubiri atatafuta kweli kuhubiri. Na ndio maana wachungaji wanakuwaga wagumu kweli na madhabahu zao. Hampi kila, yani ni wagumu kweli na madhabahu zao, mpaka akupe kweli amekushiba na anakuelewa vizuri. Vinginevyo hakuna. Hata umwambie mimi nilisoma sijui chuo gani, na atakuangalia namna hii, atakuacha hapo hapo mpaka athibitishe rohoni kwamba mtu ninayempa madhabahu yangu ni mtu ambaye anaaminika, mwenye sound doctrine. Kwa hiyo anasema kwa nini hawa wataiacha imani? Anasema kwa sababu ya kusikiliza. Anasema kwa sababu wakisikiliza roho zidanganyazo na mafundisho ya kishetani. Kujitenga kwao na imani kumetokana na wao kusikiliza roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani. Sasa ukisoma kwenye waraka wa pili wa mtume Paulo kwa Timotheo sura ya 2 mstari wa 14 anasema hivi: uwakumbushe mambo hayo ukiwaonya machoni pa Mungu wasiwe na mashindano ya maneno ambayo hayana faida, bali huwaharibu wao wasikiao. Huwaharibu wasikiao. Yaani uharibifu wa imani ya mtu unakuja pale anaposikia vitu ambavyo sivyo sahihi. Ndio maana nilikwambia nyakati za mwisho inajalisha sana unamsikiliza nani na unasikiliza nini, kwa sababu utakachokisikiliza kina uwezo wa kukujenga imani yako au kina uwezo wa kukufanya ujitenge na imani. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Angalia kwenye Matendo ya Mitume sura ya 13. Matendo ya Mitume sura ya 13 mstari ule wa 6 mpaka wa 12 anasema hivi: walipokwisha kupita katikati ya kisiwa chote mpaka Pafo, wakaona mtu mmoja mchawi, nabii wa uongo, Myahudi, jina lake Bar-Yesu. Mtu huyu alikuwa pamoja na liwali Sergio Paulo, liwali Sergio Paulo, mtu mwenye akili. Yeye liwali akawaita Barnaba na Sauli waje kwake, akataka kulisikia neno la Mungu. Lakini Elima yule mchawi, maana ndiyo tafsiri ya jina lake, akashindana nao akitaka kumtia yule liwali moyo wa kuiacha imani. Nataka uyaone maneno haya. Akitaka kumtia yule liwali moyo wa kuiacha imani. Lakini Sauli ambaye ndiye Paulo, akijaa Roho Mtakatifu, akamkazia macho akasema, ewe mwenye kujaa hila na uovu wote, mwana kuzipotoa njia za Bwana zilizonyoka. Basi akaangalia, mkono wa Bwana u juu yako, nawe utakuwa kipofu, usione jua kwa muda. Mara kiwi kikamwangukia na giza, akazunguka zunguka na kumtafuta mtu wa kumshika mkono na kumwongoza. Ndipo yule liwali alipoyaona yaliyotendeka, akaamini, akiyastajabia mafundisho ya Bwana. Nataka nikuonyeshe tu hapa kwamba huyu liwali alikuwa amewaita Paulo na mwenzake wamwelezee neno la Mungu, lakini pembeni yake Kulikuwa na mchawi ambaye alikuwa anamfanya anataka kumtia moyo wa kuiacha imani. Anamwekeaje huo moyo wa kuiacha imani? Kuna maneno alikuwa anamsemesha, kuna maneno alikuwa anamsikizisha. Yale maneno yalikuwa ni ya kumfanya awe na moyo wa kuiacha imani. Huwezi ukaacha utumishi, huwezi ukaacha kwaya, huwezi ukaacha praise, huwezi ukaacha uongozi, isipokuwa mpaka adui amekusikizisha mambo fulani. Yale maneno yakakupa moyo wa kuiacha imani, yakakupa moyo wa kuacha kwaya, yakakupa moyo wa kuacha utumishi, yakakupa moyo wa kuacha kumtumikia Mungu, kwa sababu ulisikizishwa. Ndio maana nakurudia tena, nini unasikia na unasikia kutoka kwa nani inajalisha sana, kwa sababu huwezi hata kujua. Kama ninavyokuambia, nasema nyakati za mwisho watu watajitenga na imani. Mko nao kanisani, lakini walishajitenga na imani siku nyingi. Kwa hiyo neno atakalokuja kukuambia litakufanya moyo wako uiache imani na uache majukumu uliyokuwa umepewa kuyafanya. Kwa nini? Kwa sababu umeshasikizishwa maneno yenye sumu yaliyokwenda kuua moyo wako, maneno yenye sumu yaliyokwenda kudhoofisha moyo wako. Kwa hiyo ukaiacha imani. Unajua, Paulo alipomuona yule mchawi namna hii, akamwambia, ewe mwana wa Ibilisi mwenye hila zote, huachi kuzipotosha, huachi kupotosha mambo ya Mungu. Akamwambia, mkono wa Bwana uko juu yako na hutaona kwa muda, sio milele, kwa muda, hutaona kwa muda. Mara tu yule mchawi akaanza kupapasa namna hii, anatafuta mtu wa kumsaidia. Paulo alikasirika. Leo hii Ibilisi amepanda watu ndani ya kanisa kwa ajili ya kuwafanya wengine kuiacha imani, kwa ajili ya kuwafanya wengine kuvunjika moyo katika majukumu ambayo Mungu aliwapatia. Kataa, lazima uwe mwangalifu. Anasema siku za mwisho zitakuwa nyakati za hatari. Sasa nimekusomea pale kwenye Timotheo ile wa pili 2:18, anasema anamwambia Timotheo, uyakatae maneno yasiyo na faida ambayo hayo huwaharibu wale wasikiao. Yakatae maneno yenye kuleta mashindano yanayowaharibu wale wasikiao. Tazama kwa makini maneno unayoyasikia, ukiona yanataka kukuharibu yakatae, kwa sababu adui anafanya kazi sana kupitia kwenye maneno. Atatafuta kila namna akusikizishe, akusikizishe ubaya wa mwalimu wako wa kwaya, ubaya wa mchungaji wako, ubaya sijui wa kiongozi wako, akusikizishe ili ufike mahali uache. Kataa. Bwana asifiwe sana. Sasa hiyo nilikuwa na kazia tu kwenye yale mambo ambayo Mungu alinipa siku iliyopita. Lakini leo nataka niende jambo la pili. Tulikuwa tumeangalia, nasema nyakati za mwisho zitakuwa nyakati za hatari kwa sababu watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe. Tuliliangalia vizuri. Lakini leo nataka nipige hatua kidogo, nasema watu watakuwa wenye kupenda fedha. Nyakati za mwisho, wenye kupenda fedha. Katika mazingira ya kawaida, ndugu zangu, pesa ni kitu kizuri, pesa ni kitu muhimu kwa kila mtu katika kuendesha maisha. Hata hapa kanisani, huduma yetu haiwezi ikaenda isipokuwa tuna pesa. Tunahitaji microphone, tunahitaji sijui keyboard, sijui tunahitaji, yani kama hatuna pesa mambo hayawezi yakaenda. Tunahitaji pesa. Pesa ni kitu chema, ni kitu kizuri. Lakini Paulo anamwambia Timotheo kwamba nyakati za mwisho watu watakuwa wenye kupenda fedha. Tabia ya kupenda fedha itafanya nyakati za mwisho ziwe nyakati za hatari ndani ya kanisa, kwenye ndoa, kwenye utumishi, makazini. Hali ya kupenda fedha itatengeneza nyakati za mwisho kuwa nyakati za hatari.
Sasa nataka utofautishe, pesa sio mbaya, kibaya ni kupenda fedha. Pesa sio mbaya, wote tunaihitaji, wote tunaitafuta kwa bidii na kwa juhudi. Swala nalozungumza hapa ni roho ya kupenda fedha. Ndio maana anasema kwenye Timotheo wa kwanza sura ile ya 6. Timotheo wa kwanza sura ile ya 6 mstari wa kwanza mpaka wa 10 pale anasema, wowote walio chini ya kongwa hali ya utumwa na wahesabie bwana zao kuwa wamestahili heshima yote. Jina la Mungu lisitukanwe wala mafundisho yetu. Na wale walio na bwana waaminio wasiwadharau kwa kuwa ni ndugu, bali afadhali wawatumikie, kwa sababu hao waishirikio faida ya kazi yao wamekuwa wenye imani na kupendwa. Mambo hayo uyafundishe na kuonya. Anaendelea mstari wa 3. Mtu awaye yoyote akifundisha elimu nyingine, wala hayakubali maneno yenye uzima ya Bwana wetu Yesu Kristo, wala mafundisho yapatanayo na utauwa, amejivuna, wala hafahamu neno lolote, bali ana wazimu wa kuwazia habari za maswali na mashindano ya maneno, ambayo katika hayo hutoka husuda na ugomvi na matukano na shuku mbaya na majadiliano ya watu walioharibika akili zao na walioikosa kweli, huku wakidhani ya kuwa utauwa ni njia ya kujipatia faida. Angalia mstari wa 6. Walakini utauwa pamoja na kuridhika ni faida kubwa, kwa maana hatukuja na kitu duniani, tena hatuwezi kutoka na kitu. Ila tukiwa na chakula na nguo tutaridhika na vitu hivyo. Lakini hao watakaokuwa na mali huanguka katika majaribu na tanzi na tamaa nyingi zisizo na maana, zenye kudhuru, ziwatosazo wanadamu katika upotevu na uharibifu. Maana shina moja la mabaya ya kila namna ni kupenda fedha, ambao wengine hali wakiitamani hiyo wamefarakana na imani na kujichoma kwa maumivu mengi. Bwana asifiwe sana. Paulo anasema utakatifu pamoja na kuridhika uko kwa faa sana, ni jambo la faida sana. Lakini anasema shina la mabaya yote, mabaya yote ni kupenda fedha. Na kuna watu hapa walikuwa wanafikiri kwamba utauwa ni njia ya kujipatia faida. Walikuwa wanapita huko na huko wakiwadanganya watu, wameokoka, wao ni watumishi, lakini lengo lao lilikuwa ni kujipatia fedha. Walikuwa wanatumia imani, wanatumia utauwa, utakatifu kama njia ya kujipatia fedha. Paulo anamuonya Timotheo na anamwambia shina la mabaya yote ni kupenda fedha. Mtu mwenye kupenda fedha ni mtu asiyeridhika. Ni mtu asiyeridhika. Hali ya kutokuridhika inakupeleka katika majaribu na tanzi, anasema, na mtego na tamaa zenye kuleta uharibifu, kwa sababu huridhiki. Hali ya kupenda fedha itakusukuma kinyume na moral values. Unaweza ukakiuka principles na values kwenye maisha kwa sababu ya kupenda fedha. Jana niliona kwenye taarifa nilikuwa naangalia kwenye simu yangu taarifa zinazokuja. Kuna watu walikuwa wamekamatwa kwenye hiyo pwani huko ya Kigamboni kule. Jahazi limekamatwa lina mali za magendo. Wanashusha wanapakua mali za magendo, hazijalipiwa kodi, hazijafanya nini. Kwa hiyo polisi katika kupata taarifa kwao wakalizingira jahazi wakakamata na magari yaliyokuweko pale. Sasa wale mabwana walioshikwa wakawaonyesha polisi milioni 30. Milioni ngapi? 30, kwamba jamani tuachieni mambo haya, malizeni. Lakini polisi walikataa. Shina la mabaya yote ni kupenda fedha.
Kama polisi wangependa fedha, wangeweza kuviolate moral principle, wangeweza kuuza utu wao kwenye fedha wakaacha majukumu yao. Wangeweza kukubali fedha kwa sababu ya kuruhusu uovu utendeke, lakini wao walikataa, wakasema hapana, hatuwezi kuhujumu nchi yetu, hatuwezi kuhujumu taifa letu, na hatuwezi kuviolate moral principles, hatuwezi kukiuka maadili na utu wetu. Hamwezi mkanunua utu wetu na maadili yetu kwa fedha. Walikataa kwa sababu fedha, kupenda fedha kunaweza kukakufanya ukauza utu wako kwa mtu, kunaweza kukufanya ukaviolate moral principles, maadili yako yakaharibika kabisa kwa sababu ya kupenda fedha. Ndio maana Paulo anasema hapa, shina la mabaya yote ni kupenda fedha. Walionyeshwa fedha ili wa violate moral principles, walionyeshwa fedha. Na mtu akishajua kwamba wewe unapenda fedha, basi anajua he can buy you at any given point of time, anaweza kukununua. Ndio maana watu wanasemaga kwenye ulimwengu wa kibiashara, there is no free lunch. Hakuna. Karibu lunch unakwenda, karibu lunch ujue there is no what free lunch. Hiyo utailipia hiyo lunch. Utailipia. Aidha kwa kuviolate moral principles zako, kwa kuvuruga maadili yako au utu wako, chochote kile, lakini lunch, hakuna lunch ya bure, utailipia kwa kupoteza utu wako, kwa kupoteza thamani yako, kwa kuvuruga uadilifu wako, utailipia. No free lunch katika ulimwengu wa leo. Bwana asifiwe sana. Hali ya kupenda fedha inayoleta hali ya kutokuridhika inaweza kukupelekea hata kuua mtu mwingine ili upate fedha. Kwa sababu nimekwambia pesa sio mbaya, ila ile hali ya kupenda fedha inakufanya unakiuka maadili fulani, unakiuka hali ya utu ili tu upate pesa kwa njia yoyote. Hicho ndicho ambayo Biblia inakataa. Inasema nyakati za mwisho watu watakuwa na hiyo hali ya kukiuka moral principles, ya kukiuka utu wa kibinadamu ili tu apate fedha. Hiki ndicho Biblia ndicho ambacho Paulo anamtahadharisha Timotheo kwamba wewe usiingie kwenye hali hiyo, lakini hata humo kanisani wamo watu wa design hiyo, hakikisha unawafundisha vizuri, unawafundisha vizuri. Na ndio maana Mungu anatufundisha kwenye mapato yetu lazima tutoe fungu la kumi. Maana yake unapotoa fungu la kumi unamwambia Mungu, nimekupa sehemu ya kwanza kuonyesha kwamba natambua kwamba wewe ndio umenipa, na zilizobaki zote matumizi yake yakupe wewe utukufu. Ndio maana yake. Kwa hiyo huwezi ukatumia fedha yako iliyobaki kama umeshatoa fungu la kumi kwenda kuhonga, huwezi. Kwa sababu umeshatoa sehemu yako na unamwambia Mungu, hii iliyobaki naomba uniongoze, ifanye matumizi halali, isiende kununua utu wa mtu, isiende kununua isiende, ifanye kilichokusudia. Ndio maana yake. Kwa sababu fedha Mungu asipopata sehemu yake ya kwanza haina baraka. Unaweza ukagawagawa, unahonga honga kwa sababu unataka kununua utu wa mtu, unataka kununua tabia ya mtu, unataka kununua unataka kumtumia mtu vibaya. Kwa hiyo unafanya nini? Haina baraka. Biblia ya Bwana ni nzuri sana. Yaani ina maelekezo kwenye maeneo yetu yote ya maisha, yote ya maisha. Pesa unayoipata, Biblia ina mpango kabisa inayoelekeza ufanyeje matumizi yako na hiyo pesa. Ina maelekezo kabisa. Shina moja la mabaya yote ni kupenda fedha. Mwangalie mwana mpotevu.
Alimuomba baba yake urithi. Na unajua unapozungumzia urithi, ukizungumzia nyumba, viwanja, mwisho wa siku unazungumzia fedha. Sawa sawa? Yaani utapewa nyumba, viwanja, lakini mwisho wa siku unazungumzia nini? Fedha. Anamsukuma kabisa baba yake, nipe sehemu ya mali yangu, nipe sehemu ya mali yangu. Yule alikuwa ana roho ya kupenda pesa. Na alipopewa hiyo pesa au alipopewa hizo mali, angalia kilichofuata. Anasema akatawanya kwa uasherati, akatawanya kwa ulevi na mambo yote ya hovyo. Yote ya hovyo. Kwa sababu alikuwa ametawaliwa na roho ya kupenda fedha. Kwa hiyo hata matumizi yake yalikuwa sio, hayana nidhamu. Hata matumizi yake yalikuwa hayana nidhamu. Ni matumizi ambayo hayampi Mungu utukufu. Matumizi ambayo hayampi Mungu utukufu. Mtu anayependa fedha anaweza hata kuisaliti ndoa yake. Anaweza kuisaliti ndoa yake. Kwa sababu ameingia kwenye hiyo ndoa kwa sababu ya kupenda fedha. Ameona fedha kwa yule mwanaume, ameona fedha kwa yule mwanamke. Nataka nikwambie hivi, soma Biblia yako vizuri. Fedha, Biblia inasema inajiotea mabawa. Leo ipo, kesho haipo. Sasa mtu mwenye kupenda fedha sio mtu reliable. It's not a person you can trust. Sio mtu wa kumtumainia. Kwa sababu saa pesa haipo, atakuacha kwenye hiyo ndoa. Saa pesa haipo, atakukimbia kwenye hiyo ndoa. Kwa sababu yeye alipenda fedha, hakukupenda wewe. Hakukupenda wewe. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Ndio maana nataka nikwambie, yani hii ni principle ina apply kila mahali, ina apply kila mahali. Kila mahali. Nilikuwa namwambia mtu mwingine mahali fulani, nikamwambia huduma huwa haianzagi na watu kulipwa fedha. Ukiona huduma inaanza na watu kulipwa fedha, haina maisha. Haina maisha. Kwa sababu asiyeweza kupita na wewe wakati huna fedha hawezi kudumu na wewe. Hawezi. Maana saa una fedha anaweza kakaa, fedha ikiondoka hawezi kuendelea na wewe. Ndio maana hata sisi tunaanza kazi ya utumishi hatuna mshahara. It's a great test. Ni test ya Mungu kwetu sisi kwamba mnaweza mkanitumikia hata katika mazingira ambayo hamna kitu kabisa. Ili utakapokuja kuwa na kitu unakuwa umetengeneza discipline. Unakuwa umetengeneza discipline. Maana yake unaweza ukaja ukawa na kitu ndio ikawa anguko lako la huduma na maisha yako, kwa sababu hukuwa na discipline. Ndio maana Mungu anaanza kutudiscipline kwamba hata tulipokuwa hatuna mshahara bado tulikuwa waaminifu mbele za Mungu. Hatukuuza karakta zetu kwa watu, hatukuuza moral values zetu kwa watu wenye pesa. Hapana, tulikaa na hali yetu tukamwambia Mungu tunacho au hatuna, tutakutumikia wewe. Hatuwezi tukajirahisisha kwa watu wenye pesa tukaondoa utu wetu, haiwezekani. Tutakaa kwa uaminifu wetu mbele zako. Lakini wewe angalia maisha yetu ya sasa, kwa sababu ya vijana ya kupenda pesa, wanauza utu wao, wanakwenda kujiweka kwa kina mama mashuga mami. Anaingia hapo ndubwa, mtoto mdogo kaingia kwa shuga mami. Kwa sababu ya nini? Roho ya kupenda fedha. Msichana anajiingiza hapo kwa ndubwa kwa sababu ya kupenda fedha. Anamwambia mimi nataka tukule hela za huyu mzee bwana, hamna kitu, mimi nataka hela za huyu mzee. Una violate moral principle. Mtu wa Mungu ni mtu mwenye principles. Mtu wa Mungu ni mtu mwenye principles. Hawezi kuuza utu wake kubadilisha na fedha namna hii, haiwezekani.
Haiwezekani. Utajiri wako hauwezi kununua moral values zangu. Haiwezekani. Huwezi kuninunua kwa sababu hizi moral values zimetengenezwa na mtu anaitwa Yesu Kristo. Huwezi ukazivuruga kwa sababu ya pesa ulionayo. Lakini kama wewe ni mtu wa kupenda fedha, I'm telling you, utavuruga hizo moral values. Hutaweza kujielewa kama wewe ni mtu uliokoka, hutaweza kujiona wewe kama ni mtumishi. Ndio maana Mungu atusaidie. Kama ni maombi tunapaswa kuomba sana kama watumishi, kwa sababu wakati mwingine hata watumishi tunakuwa tested na watu wenye pesa. Limama limekupenda huko, likikukali, ulikiona unahubiri vizuri, limekupenda, linakuja na mapesa yake namna hii, linataka kukununua. Nakwambia hivi, tunapaswa kukaa na kumuomba Mungu sana. Never, never allow that. Don't allow somebody to buy your moral values. Usikubali. Na hii Mungu tu atusaidie. Na ndio maana shetani alimuendea Yesu at a very critical point, wakati Yesu hana kitu. Hana kitu. Anataka kununua moral values za Yesu Kristo. Anamwambia mimi nitakupa kile unachoona, fahari yote, fahari hii, fahari hii, nyumba nini, ulimwengu nitakupa. Maana yake anamwambia nitakupa fedha. Yesu akamwambia you can't violate my principle, moral principles. Never. Huwezi kuharibu uadilifu wangu, huwezi kununua uadilifu wangu, haiwezekani. Mtu akishanunua uadilifu wako tu huwezi kumtumikia Mungu. Mtu akishanunua uadilifu wako huwezi kukaa kwenye hiyo ndoa. Mtu akishanunua uadilifu wako hiyo kazi itakushinda. Usikubali. Na huwezi ukawa imara wa kukataa mtu kununua uadilifu wako kama una tabia ya kupenda fedha. Nataka nikwambie fedha ni nzuri. Kinachokataliwa ni tabia ya kupenda fedha. Ukiwa nayo hiyo, anybody can buy you. Yoyote anaweza kukununua na atakupeleka anavyotaka. Yeyote. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Shetani alimuonyesha Yesu namna hiyo, unaona hiki, unaona hiki. Na ndicho anachotuonyesha mpaka hivi sasa. Kama kuna maombi tunapaswa kumlilia Mungu sana kwamba Bwana tusaidie. Yusufu alikataa Mama Potifa kununua uadilifu wake, kununua moral principles zake. Alikataa, akamwambia hata kama sina kitu niache hivyo hivyo, lakini najua lipo kusudi la Mungu. Lipo kusudi la Mungu, lakini huwezi ukanunua uadilifu wangu mimi. Kwa hivyo vipesa pesa hapana. Mtu anayependa fedha anaweza kutoa uhai wa mtu kama nilivyosema. Anaweza kutoa uhai wa mtu. Angalia Yuda. Yuda sio kwamba pesa ya matumizi alikuwa hana. Yuda hizi pesa ndogo yeye ndio alikuwa anashika mkoba. Pesa alikuwa nayo ya matumizi. Lakini swala au tabia ya kupenda fedha ilimuondolea hali ya kuridhika na alichonacho, akawa anataka zaidi. Sasa unapotaka zaidi, unafika mahali hata utumii njia halali tena. Kwako njia yoyote inayokuja, maadamu inakupa pesa, utakwenda kwa hii. Ndio maana alipotaka zaidi akaenda kwa makuhani wale wahuni, akawaambia mimi nitafanya nini? Mtanipa nini? Niwaletee Yesu Kristo, niwaletee mumkamate. Nitamlengesha kwenu. Mnanipa kitu gani? Wakampa vipande 30 vya fedha, akatia mfukoni, akaenda kumsaliti Yesu Kristo. Na kwambia roho ya kupenda fedha inaweza kumsaliti kiongozi wako, inaweza kumsaliti mkeo, inaweza kumsaliti mmeo, inaweza kusaliti watoto wako, unaweza kusaliti taifa lako kwa sababu ya kupenda fedha. Hutajali kama kwenye hilo taifa lako kuna shangazi zako, kuna mama zako, kuna baba zako. Mabeberu wakisha kuonyesha pesa namna hii, utasema kila unachoweza kusema kibaya kwa ajili ya taifa lako ili uuze nchi kwa hao, kwa sababu ya kupenda fedha. Roho ya kupenda fedha ni mbaya ikiwakumba wachungaji. Roho ya kupenda fedha ni hatari Maslahi yao wenyewe. Roho ya kupenda fedha. Anamwambia Timotheo, nyakati za mwisho zitakuwa nyakati za hatari sana, kwa sababu watu watapenda fedha. Nakumbuka nilikwambia anaposema watu, umo ndani kuna wachungaji, umo ndani kuna maaskofu, umo ndani kuna waimba kwaya, umo ndani kuna walimu, umo ndani kuna mawaziri, umo ndani. Anasema watu watakuwa wenye kupenda fedha. Maana yake anasema wachungaji watakuwa wenye kupenda fedha, maaskofu watakuwa wenye kupenda fedha, mawaziri watakuwa wenye kupenda fedha, wabunge watakuwa wenye kupenda fedha, waimba kwaya watakuwa wenye kupenda fedha. Unajua watakuwa wanakuwa driven na hali ya kupenda fedha. Haimbi kwa sababu tu anataka Mungu atukuzwe. Yuko pale aimbe, watengeneze kwaya, wafanye business namna hiyo, apige hela ya kwaya, asepe, kwa sababu ni anapenda fedha. Mtu anayependa fedha wala hajali nafsi yako wewe. Yeye anachoangalia amepata kile alichotaka. Kama ni mchungaji, yani akishapata tu pesa yako wewe, hana haja na wewe tena, you are useless. Hana haja na wewe tena, kwa sababu alichokuwa anataka, anachopenda kwako ni pesa yako, lakini sio roho yako. Kwamba unaishi maisha machafu au masafi, yeye hajali, anachotaka pesa yako. Njoo weka hapo kwenye kikapu. Njoo weka hapo kwenye kikapu. Kwa hiyo kwamba wewe ni mlevi, wewe ni mzinzi, wewe ni mchawi, hakimsumbui, kwa sababu yeye ana roho ya kupenda fedha. Akishaipata, maisha yako utajua mwenyewe. Mzinzi, sijui mlevi, sijui nini, shauri yako. Shauri yako. Paulo anamwambia Timotheo, watch out. Watch out. Wala usiwe mtu wa design hiyo. Kuwa mtumishi ambaye unaweza kuitawala roho ya kupenda fedha. Watumikie watu wa Mungu kwa unyofu. Wakitoa wanamtolea Mungu wao sawa. Hakikisha unalizungumza neno la Mungu kwa uhalali, ukionya maisha yao, wajitakase, wakae safi. Lakini leo hii wachungaji tunazibwa midomo kweli. Tunazibwa midomo kweli. Wakikaa hapa hii line ya mbele, wakikaa hapa watu mamilionea watatu wa nini? Yaani basi tunazibwa, hatulitumii neno la Mungu kwa uhalali. Kwa nini? Tumeshauza moral values zetu. Kwa hiyo unatafuta neno unasema hili nikizungumza litamkwaza fulani hili, kwa hiyo hili sisemi. Hili nikizungumza yule mwenye pesa zake ataondoka hapa kanisani. Nakwambia hivi, toka na pesa zako, mlango ule pale. Wakati wao unatoka, wataingia wengine wenye pesa wanaotaka kukemewa pamoja na pesa zao, wanaotaka kukemewa pamoja na vyeo vyao, kwa sababu tunachotaka twende mbinguni, twende mbinguni. Ndio maana Yesu akasema ni afadhali uingie mbinguni ukiwa huna jicho, kama jicho ndio linakukosesha, ni afadhali uingie ukiwa huna jicho. Kama mkono ndio unakukosesha, ni afadhali uingie mbinguni ukiwa huna mkono. Kama pesa yako ndio itakukosesha, mimi nakwambia toka na pesa yako. Kama cheo ndicho kitakukosesha, afadhali iko cheo kipotee. Na ndio maana hatutaacha kuihubiri kweli ya Mungu, tutaisema. Uwe una pesa au hauna pesa, uwe una cheo au hauna cheo, Biblia haibagui Bwana, imekuja kwa ajili yetu sote, kwa ajili yetu sote. Hatupindishi maneno, hatumung'unyi maneno, wala unajua hatupepeshi macho. Tunazungumza neno la Bwana kwa sababu ni nyakati za hatari.
Amina.
Kwa nini nyakati za hatari? Kwa sababu tabia za watu zitakuwa zimebadilika. Na moja kati ya tabia inayoshughulikiwa hapa ni kupenda fedha. Kupenda fedha. Ndugu zake Yusufu walimuuza Yusufu, kwani shida ni nini? Pesa. Ndugu wa damu kabisa. Ndugu wa damu kabisa. Ndugu wa damu kabisa. Watu siku hizi wanasema mheshimiwa kaleta heshima siku hizi, hata kwenye ndoa tunaheshimika. Manake those days wenye pesa walikuwa hawajali, wanavuruga tu ndoa za watu.
Mtu kuhonga gari kwake sio tatizo. Mwanamke anapenda fedha, we mwenzangu na mimi hoe ae, anapewa tu gari. Yaani kuhongwa gari sio tatizo. Kwa hiyo watu sasa hivi wanasema at least wamepumua. Maana yake ilikuwa bunge likianza tu kule Dodoma, wanakimbilia huko. Walio wake za watu wasijui nani wanakimbilia huko. Watapewa magari, watapewa nini, watapewa. Kwa hiyo ndoa ni vurugu vurugu. Vurugu vurugu. Kwa sababu ya roho ya kupenda fedha. Kupenda fedha kama nilivyosema, kuna kuondolea hali ya kuridhika, kuna kusukuma kutumia njia zisizo halali. Unatafuta mapato au fedha ya aibu. Utadhulumu wengine ili upate hiyo fedha. Utauza madawa ya kulevya ili uweze kupata fedha. Utafanya mbinu mambo yasiyo halali ili ujipatie fedha. Na ukisoma kwenye Mathayo sura ya 23 mstari wa 23, Yesu anawakemea watu pale, anasema hivi: ole wenu waandishi na Mafarisayo wanafiki, kwa kuwa mnalipa zaka za mnanaa na bizari na jira, lakini mmeacha.